Kuwa na huduma ya digital x-ray, tulikuwa na x-ray tu zile analog. Kwa hiyo tukapewa fedha na serikali kwa ajili ya kuboresha huduma hiyo. Kwa sasa hivi tuna radiology kabisa department nzima ambayo kuna digital x-ray, kuna digital ultrasound pamoja na dental digital x-ray ambayo ipo na vifaa vingine tunaendelea kusubiri, lakini awali ilikuwa ni huduma tu ya x-ray moja. Lakini pia pale ambapo kulikuwa na x-ray ya zamani pamefanyiwa tayari maboresho kwa ajili ya kuleta pia digital x-ray nyingine. Lakini Mheshimiwa Waziri, karibu. Lakini Mheshimiwa Waziri, pale wakati tunafika ulitambulishwa na mkurugenzi uwepo wa wafawidhi kutoka kwenye vituo vya afya pamoja na zahanati. Imekuwa ni bahati iliyo njema, hata kabla ya ziara yako ni kwamba ilipangwa, tuna desturi wilaya ya Ludewa kufanya self evaluation. Kwa hiyo idara mbalimbali zinajifanyia tathmini zenyewe. Kwa hiyo sasa hivi imekuwa ni zamu ya idara ya afya ambapo huwa wanakutana mwishoni na mwanzo wa mwaka wa fedha kutathmini utendaji na utekelezaji wa shughuli ambazo zimefanyika, usimamizi wa miradi, utoaji wa huduma pamoja na utendaji kazi wao. Kwa hiyo walikuwa kwenye kikao na walikuwa na semina na namna gani kuzungumzia changamoto, namna watazitatua, kujitathmini wapi walipo na wanakoelekea. Kwa hiyo wafawidhi wote wa vituo vya afya pamoja na zahanati wako hapa makao makuu ya wilaya tangu juzi kwa ajili ya kikao cha tathmini. Kwa kuwa waziri ambaye pia ni professional, ni daktari na historia yako inaonyesha umeanzia pia kuhudumu katika ngazi ya chini huku. Kwa hiyo nikaona ni vyema wasiondoke pasipo kukuona. Kwa hiyo ilikuwa ni sehemu ya kikao, walikuwa ukumbini, lakini kaomba waweze kuja hapa. Kwa hiyo nao pia wamekuja kushirikiana na sisi. Ndio.